Tatu. Tukapige shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tukamshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapokuja kunena nasi mchana wa leo. Tukamtukuze Bwana kwa shangwe na vigelegele kwa ishara ya kuheshimu mafuta juu ya mtumishi wa Mungu na tukapata kubarikiwa na yeye. Moja, mbili, tatu. Piga Yesu makofi. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hapana. Hapana. Haleluya.
Amen.
Nataka tukashangilie sana zaidi ya pale. Moja, mbili, tatu. Wapi shangwe na vigelegele? Piga Yesu makofi. Mshangilie Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Unajua niko na trademark. Lazima niimbe. Ametenda mema brother, hiyo peke yake nafurahi kwa Mungu. Bwana asifiwe. If you cannot celebrate in God, then I don't know where you can. Hata kwa disco huwezi furahi. Bwana asifiwe. Brother, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema.
Weka kwa kapiti bro. Wacha kukaa na mastress ya isee. Weka hapo. Simama mshukuru Bwana. Maana ka stress kasikungoja kwa mlango. Haleluya. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamuinua.
Ametenda mema.
Nataka kuona furaha kwa watu.
Ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamupa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namupa sifa.
Ningependa kuona shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamupa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namupa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamuinua.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamutukuza.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namupa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana sisi twamuabudu.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namwabudu.
Bwana.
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 Yesu.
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 Shout to God. Let's give a shout to God. Mkalie shetani, mkalie shetani. Bwana asifiwe. Kama ukuangi na karaha, shauri yako ndugu. Maana walevi wakigonga kamvinyo kamoja, unaona libaba. Nilionaga jamaa moja kwa TikTok, ako na tumbo kubwa, sio kama ni askari. Lakini jamaa linapepeta tumbo bwana, na hapo ndio ninaona kanakulia, anakulia kukulia. Raha anakulia. Sikiza niwaambie wapendwa. If there is the greatest gift God can give to a child of God, is the gift of joy. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu unastahili kutembea nacho ni kitu kinaitwa furaha. Maana maandiko inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Hakuna Mkristo mbaya kama Mkristo ambaye amekauka, haujawahi ona meno yake, haujaiona kazimailo kila siku, hata kwa chakula, nyumbani. Sasa Mungu ako wapi?
Alive. Bwana Yesu asifiwe. So namshukuru Bwana kwa sababu ya the leadership of the church, from Reverend John, the pastors, the leadership, and at least to every person mwenye ameketi hapa. Lakini above all, I love the widows, I love the singles. Bwana Yesu asifiwe. I love the widows. Hallelujah. If widows are here and singles, let's celebrate. Hallelujah. Bwana asifiwe. Humphrey, ulikuwa unasema hata ukioa ni vizuri, kwani hata mimi sijaoa? Na hawa wajaoa, mmoja wao akaenda. Lakini maandiko inasema ukiwa peke yako iko afadhali kuliko mkiwa wawili. Yeah. Ukiwa peke yako unajipanga, haupangwingwi. Pangwi, hakuna kupangwa. Hakuna kuambiwa mambo. Unapanga masaa yako, unapanga chenye unakula, hakuna mwenye anakuambia hata kama ameenda, lakini angalau unajipanganga peke yako. So if you are a widow, celebrate. If you are single, celebrate. Na wewe mwenye umeolewa unaanza kuongeongea masingles, hujui vile single inaumanga. Wewe wacha, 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 wacha. Wacha, wacha, wacha kwa Mungu, wache Mungu. Waombee, waambie Mungu wasaidie. Haujui baridi. Haujui kwa Mungu usiku na hakuna mtu mnaongea na yeye. Haujui wewe uko na wako. Hata kama anakugonganga angalau wako. Kwa hivyo kama uko hapa ndani na una kile midomo pere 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 pere, nani wewe anakuanga na mdomo kwako pere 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 pere? Ha ha. Shame on you. Maandiko inasema tukionya wale ambao wameanguka tuchunge sana tusije tukaanguka katika makosa yao. Nataka niongee siasa kuhubiri. Na tafadhali nakuomba usiende, maana wewe sio unaenda wapi? Yaani unaenda wapi? Umekuja umechelewa. Mimi nimekuja hapa, niliingia saa ngapi? Saa 3 na saa 3. Na wewe umeingia saa 5, alafu unaanza kunipimia masaa. Baba, kwa jina la Yesu, weka baraka kwa mlango. But I love you with my kidneys, I love you with my lungs. Bwana asifiwe. You are very special people. This is my second home and I give thanks because of you. Hallelujah. Bwana asifiwe. God bless you. Yesu nomuya. Ayoyo minto Nyasaye nomuyale. Nigagosema nigo agosesenia. Ayoyo minto Nyasaye nomuyale. Ayoyo minto Nyasaye nomuyale. Nigo agosesenia. Ayoyo minto Nyasaye nomuyale. Yaani nigo agosesenia, nigo agosesenia. Sasa nyinyi mniminimisha hata kama hakuna sinema. Kwa jina ni Innocent Omoke, ninatoka kanisa la Power of Jesus International Kisii. Mimi Mungu ameniita kwa lengo moja. I will preach nothing but the truth until my eyes close. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuende kuongea. Sitaki kuongea maneno yangu mengi, imeisha. Siku ya leo nataka kwenda kuongea. Maana nikiangalia katika makanisa mengi hata na mahali ninapotoka, ninaona masikini wengi wako kanisani. Bwana asifiwe. Masikini wengi wako kanisani. Sijakuja kuhukumu, bali nimekuja nikapata kukupatia angalau mwelekeo kwa neno la Bwana, ukapate kujua ni lipi unalostahili kuwa nalo, ama ni wapi unastahili kuwa katika mipangilio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie mpendwa, ile sababu tunapatanga makapa kwa baa, ile sababu tunapatanga wasichana usiku wamevalia skati fupi, ni kwa sababu wauze miili yao wakapate pesa. Na wewe kama unasema pesa ni baya, aisee, wewe uko na pepo. Hakuna kitu Kitabu kando na Mungu kama kitu kinaitwa pesa. Pesa inakuvalisha, pesa inakupaka mafuta, pesa inakuwekea chakula kwa meza, pesa inafanya ninaongea kwa sauti. Hii ni pesa, hii ni pesa na hii ni pesa. Na lazima injustice ambayo imefanyika kwa wana wa Bwana, kwa wana wa Mungu ikabatilisha kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pesa zilizokuwa zako lazima zikurejelee kwa jina la Yesu. Walioroga lazima uachilie pesa zako, sio vyema. Maombi mengi unayoyaomba ni maombi ya pesa. Baba bariki, Baba bariki, maombi ya pesa. Hata uniangalie hivyo ni maombi ya pesa. Nasikiza nikwambie, pesa haipatikani kwa maombi. Haipatikani. Haipatikani. Hapa nikusaidie. Pesa hata uombe hapo 24/7. Nguo zitaisha, utaenda nyumbani bure. Bwana Yesu asifiwe. Ile sababu utoi hata fungu. Nimeangalia, sikiza, mimi ni pastor. Sasa unajua kuna mwingine pastor wenu hata waambia, mimi nitakwambia kwa macho maana nini nachomoka. Bwana asifiwe brother. Mimi nachomoka ninaenda. Ile sababu ninaona ikifika fungu la 10 wako watu 10 peke yake, na watu wengine wameketi, na wengine ukiketi unakuanga na shida, kawivu kana kuingia, ni kwa sababu hauna ya kutoa. Ungetamani kutoa lakini hauna. Haleluya! That's why I've come. We must correct the injustice in the house of God. We are blessed in the name of Jesus. Maandiko inasema, the blessing of the Lord makes rich and has no sorrow with it. Wapendwa, sikiza nikwambie, baraka ni kitu kizuri. Ukiwa na pesa kwa mfuko, hata chakula ikinuka hautamani kuikula. Wewe tembea town hapo. Kuna mali wanauzanga kanyama. Hakuna maji kwa mdomo unakunywa au maana una pesa. Alafu unasikia hata kama mbwa itachoma mradi inuke kama nyama, utatamani kukula ise. For a long time wapendwa hawataki kuhubiriwa pesa, na watu wa ulimwengu wanahubiri kuhusu pesa. Ndio naona watu wa ulimwengu, hata Yesu akasema wana wa ulimwengu wako werevu kuliko wana wa ufalme. In other words, kanisani nani alikuroga? Unakata jasho asubuhi. Sikiza, imani bila matendo imekufa. Omba, mwambie Bwana, bariki maisha yangu, nipe kibali, toka nje. Maandiko inasema umebarikiwa unapotoka. Mwenye anatoka ni wa kufanya kazi. Maandiko inasema Bwana anabariki kazi ya mikono yako. Waswahili wakasema mkono mtupu hakuna mwenye ataramba. Hakuna. Hata mtoto wako umwekee kwa mdomo, atakwambia sitaki. Sema nakataa umaskini. Nakataa umaskini. Wewe mwenye umeachiliwa unasubiri mshahara mwisho wa mwezi, na ikifika katikati ikiisha unaingia kwa kukopa. Sikiza nikwambia isee, haujabarikiwa mpendwa. Hiyo ni mshahara unapata, hiyo ni mshahara. Kuna kitu tunaita baraka, kuna kitu kinaitwa baraka, baraka. Leo nimekuja nikuchokora. I've come. Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kujua pesa ni mzuri, enda patia mtoto wako mwenye umezaa, sio wa mtu wako, mpatie 10 bob na kisha umpatie na 5 bob. Mnyang'anye 10 bob, mpatie 5 bob, atakutupia chini. Ni ukweli ni uongo? Nani alifundisha mtoto pesa? Na wewe umekuwa mkubwa na hutaki kufundishika mambo ya pesa, hutaki. Bwana Yesu asifiwe. The church, kama kanisa itatawala, if a church is supposed to be a force, the church must be empowered Financially in the name of Jesus. And how can the church be empowered financially? Ni kwa kubadilisha mawazo yako kuhusu pesa. Wacha kuchukia walio na pesa. Ukiona kila mmoja, hii ni devil worship. Si uingie kwa devil worship uone kama unapewa rais. Tuambie devil worship, Illuminati, Illuminati. Ingia huko uone kama utapata rais. Wewe jaribu ingia huko. Jaribu. Enda, nani amekukataza? Si wewe jaribu. Utatoka huko bure bwana. Hata pesa hutakuwa nayo. Mtaka cha mvunguni sharti afanye nini? Yes. Hiyo tutatumia mpaka misemo hiyo nyingine imekuja nilikuwa nimesahau. Money is an integral part in the life of a believer. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naongea na masingles wangu hapa na mawidows, wakaniambia Bwana, tunaogopa mwanaume mwenye hana pesa. Kumbe hata pesa itakufanya usioe ndugu. Pesa itafanya hata mke akutoroke. Pesa itafanya mpaka watoto wakutoroke na umebakia na shamba kama trakta, mke hakuna, maana hakuna pesa. You need money. You need money. Na wewe ukipokea mpaka mshahara wako, pastor, nataka muangalie hao wote wanaofanya kazi. Mweyote mwenye hatoi fungu la kumi, I don't care yeye ni nani, na asikanyage kwa haya madhabahu kuhudumu. Hapo sema amina. Sisi nimeelewa. Kimbia, fanya kazi. Hata mimi niko hivi nafanyaga kazi ya ujenzi, naenda napata ka 100,000, nakuja kwa nyumba na hongo, napatia mama, mama nimeleta kanguo hapa hivi ka 3,000. Iye anasema daddy, God bless you. Watoto wanakuja ninaitangwa daddy. Saa hizo si mnaitanga wanaume wenu wakati wameleta chakula mzuri kwa nyumba, kanyama, akidadi leo niweke ya supu. Wet fry. Lakini kama una nini itapikwa kwa nyumba yako? Nini? Jirani yako mjeuri aanze kukaranga omena na vitunguu peke yake, mtakosana kwa nyumba yako. The church must be delivered in the area of finances. Lazima, sikiza, leo nimekuja hapa, si hukumu mtu yoyote, lakini nimekuja nikutie moyo, nikutie changamoto. Baraka zipo. Bwana Yesu asifiwe. Fedha na dhahabu ni za Bwana, na huyo Bwana anakaa ndani yako, ndiye anakulinda, ndiye anaenda mbele yako. Mpendwa, sio vyema utembee ukiwa fukara. It's a disgrace. Hapa naongea ni kama nanguruma, maana na chochote chenye naongea. Bwana asifiwe. Na siangalii chini ndugu, na kuangalia kwa macho. Wale washirika walio wabaya kwa kanisa ni wale watoangi pesa. Pesa yetu ilienda wapi? Ulitoa shilingi 5 ndio unauliza pesa yako. Pesa gani? Sikiza, niangalie kwa macho, msiangalie chini. Kuna masaa tunatoanga pesa. Even when I did have money, I could give money kwa kanisa, ninaweka pledge 30,000 na sina kazi. Lakini Jehovah God is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikiwa hapa kuna kijana kalikuja kwa kanisa, ka kijana kanacheza keyboard. Nimesikia Holy Ghost akiniambia kale ukipata pesa kalipie school fees kaingia university. And I promise kwa hii madhabahu nitamlipia fees ya kuingia university, maana ninaelewa. Wewe piga makofi na kupiga. Wewe umelipia nani? Lakini tuko pamoja. Mnanipenda ama mnipende? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Hata ugali peke yake na mchicha unafunika na nguo kwa nyumba. Ugali na mchicha. Alafu panya zinasherehekea. Hata kama panya imeanguka ndani unaitoa unasema sasa hii mapepe ilitoka wapi na unakula. Hapa nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikusaidie. Maana kuna ndovu mkuu katika Nyumba ya Mungu. Na huyo ndovu ni umaskini. Na siku ya leo nataka niondoe upumbavu, niondoe ujinga, nikwambie wewe sio wa kuombelea, wewe sio wa kupewa peke yake. Maandiko imesema amebarikiwa anayetoa, maana vile anavyotoa, maandiko inasema men shall give kwa bosom yake. Sio Mungu anaangusha, ni wanadamu wanakupatia. So the first principle, you must have something to give in the house of God. You must have something to give to the poor in the name of Jesus. Na hii haina mjadala ndugu. Hata ukuje nikuombee mpaka ubadilishe, utakuwa na kipara kama yangu na utakuwa na nini. Na ninaomba Mungu sitakuwekea mkono kama wewe ni dada mpaka umebadilika. Uni promise you have changed. Hapo yani, hapo ndio ninapopea. Sikiza. The book of Isaiah 10:27. Pastor, you'll pray. Utanisomea. Isaiah 10:27. Na ukitoka shauri yako, ungoje nimalize ibada. Hiyo ndovu inakungojea kwa mlango, utaibeba. Ndovu ya umaskini. Maana siku ya leo ndovu lazima atoke kwa nyumba. Nikiongea hivi ndugu, nimebarikiwa kabla hujahubiri. Nimebarikiwa. Wacha kuniangalia hivi. Nimebarikiwa. Mnakumbuka ile mambo ya shamba niliwaambia? Nilishinda. Juzi nikikaa kwa nyumba, wale walionipeleka kotini wamekuja kwa nyumba yangu mpendwa. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Amekuja kwangu kwa mlango akaniambia, "Pastor, tusaidie maana hatujui tunaenda wapi." Nikawaambia nawasaidia aje? Hubiri ndugu, hubiri hapo. I'm a very bitter man. Lakini I love you. Bwana asifiwe. Yeah. Na we ukihubiri, unajua we just have a seat. Nataka ukae ukihubiri ama hiyo itakuwekea echo. Mpatie kiti akae hapa. Mpatie kiti. Wewe man of God, wewe tunaheshimiana na hatutaki echo. Mimi napendanga kwenda fast by fast. Ndio ukianza kunikosoa, you never have a place utanikosoa. Isaiah 10:27. Na hapa bwana iko joto, lakini takauka na hii koti tu. Tuendelee.
Maandiko yanasema Isaya 10:27,
Na uende pole pole.
tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako
Aha.
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza, Israeli ama maandiko vile inavyoandikwa, hawa watu walikuwa wamegandamizwa na mizigo ya adui. Unanielewa wapendwa? Alafu Mungu akanena na nabii Isaya na anamwambia, nenda waambie nira yake itaharibiwa na mizigo yake ataibeba mwenyewe. Mwenye aliwekea mizigo ataiondoa, mwenye alikuwekea nira ataiondoa kwa jina la Yesu. Na ni nini itasababisha hayo yote? Ni kwa sababu ya upako. Bwana asifiwe. Vitu vingapi? Vingapi? My brother Ken, come. Ama nani yako hapo? Ngoja. Nani yako kijana hapa mwepesi kiasi? Pastor, just come. Kuja na kiti yako, weka hapo. Weka hapo, weka hapo tu. Watu wako wako wapi? Hujawaona? Wako wapi? Waambie wakupatie bagi. Bagi yake, bagi hii ya mkono. Yeah, patie bagi. Mtoto sikuchakwambia ukae, unafuata masharti. Sasa nataka uweke vile wamama wanawekanga. Leo uko na kazi. Weka vile wamama wanawekanga.
No, it's okay. You know you are very right, lakini wanakusumbua. Fanya vile ulikuwa unafanya kwanza. Hii nataka ingie kwa mabega. Yeah. Unaona vile shetani anabadilishanga watu. I want to help you. Bwana asifiwe. Weka na hii kwa assume that is the yoke. Maandiko yanasema nira itavunjwa kwa sababu ya upako. Kuna watu wako na nira ya umaskini kwa sababu mababu zako ni maskini. Kuna watu wako na nira kwa sababu ya uchawi. Ulipatia mama mwingine pesa, alikuomba 10 bob, akakunasa, akakuweka nira. Yaani mwembe mtembee pamoja na yeye, kwa sababu amekuweka nira, hauwezi ukasonga mbele. Nira ni ya kuzuia ukabanwa malangoni, huwezi ukatoka kwa urahisi ukaenda mbele. Hata kama tumekaa hapa hivi, wengine wako na mshahara, mshahara siku ya 5 hakuna pesa hata ndururu. Unaanza kuingiza mikono kwa mfuko, unauliza mke wangu uliniibia pesa? Mko usiongee, nyamaza. Umaskini. Sasa maandiko inasema nira itavunjwa ama adui atasababishwa kwa sababu ya upako akachukue nira yake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja nitangaze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa sababu ya mafuta ya Bwana yaliyo juu yangu, na hayo mafuta yako ndani yako, kwa sababu Roho wa Bwana anakaa ndani yako, kila nira iliyo juu yako, nira ya mizigo yoyote, nira ya umaskini, nira ya upweke, ya kuanza biashara kitambo kidogo unafunga, unaingia kwingine, biashara kidogo inafungika, ukienda kwingine unakuwa na vitu vinaharibika. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo nira na ikatike kwa sababu ya upako, in the name of Jesus. Sikiza hivi niwaambie, shingo yako ikibanwa, your movement inakuwa ngumu. Are you listening to me, church? Number 2, maandiko inasema na kuna mizigo ambayo unabebeshwa. Ndio sababu wengine mnaota usiku, mnabebeshwa vitu, ukifika asubuhi umechoka, ni kana kwamba ulifanya kazi mingi sana. Hiyo ni mizigo ya adui. Siku ya leo tunatangaza, kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana na tuko katika uweponi mwa Bwana, tunatangaza kwa jina la Yesu, na kila mizigo adui alikubebesha na akaibebe mwenyewe kwa jina la Yesu. Kuna mizigo ya magonjwa, kuna mizigo ya zinaa. Kuna watu hawatulii mpaka waende wafanye ngono nje. Kuna watu wameolewa ni mke lakini hakuna libaba la kumlisha nje. Hiyo ni mizigo ya kubebeshwa. You must accept to walk free. Because of the anointing, this yoke shall be taken away. Because of the anointing, the burdens are lifted. Bwana Yesu asifiwe. Burdens zikikuwa lifted, you become light. Haukangi mzito. Do you know why unakujanga kanisani late? Kiamko asubuhi unasikia ni kana kwamba unakaa kawia kawia. Lakini siku ya soko. Bwana Yesu asifiwe. You are not supposed to come to church late. Na unaenda sokoni saa 12. The same way you do kwa soko is the same way you even more, kwa sababu is the God. Maandiko inasema, I think in the book of Deuteronomy chapter 8. Maandiko inasema is God who gives us power to make wealth. Mpendwa, nataka kubadilisha mtazamo wako. Mwenye anakusababisha utengeze pesa ni Bwana. Mwenye anavunja nira ya adui juu yako ni Bwana. Mwenye anaondoa mizigo juu yako ni Bwana. Yako ni Submit to God. Submit to God. And Jehovah God will lift you in due time. Uko mjeuri, Biblia usomi, maombi huombi, ushirika wako mshirika wa Jumapili, sadaka unatoa 10 bob, haujawahi graduate, unapita kwa duka, unavunja shilingi 100 ndio upatiane watoto 10 10 10. Hiyo ni laana. Afadhali upatie mmoja ndio atoe 100 ama wapatie 50-50. I don't give my kids. Hata sadaka sitoangi coins. If I have coins in my pocket, I don't give. Hakuna sheria, lakini kuna vile nimejiwekea viwango. Bwana Yesu asifiwe. Nikitembea kwa barabara, juzi nimekutana wengine wananiambia, "Pastor, ulitoka Amerika siku gani?" Nikamwambia, "Ise, nimetoka Amerika last week, nimelani hapa kwa sababu wakiona wanaona tajiri." Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine ananiuliza, "Pastor, umepaki gari yako wapi?" Namwambia gari yangu leo nilichoka, siku leo nimeona wacha nitembee kwa miguu ndio nisinone sana. Sikatai. Wacha kukaa predictable. Ukienda kwa ndugu wanajua unakuja kuomba chumvi. Wakikuona kwa mlango yao wanafikiria sasa, wanakuona wanaambia watoto, mwambie mami alienda sokoni. Na makosa ifanyike, kikosi kikushika hapo ukiwa kwa nyumba na ulikuwa kwa sokoni. Kikosi ama uchafu acha. Ni nini hiyo nimesikia ni panya? Sikiza. Every child of God has a potential to gain wealth. Mali sio ya watu wengine. Sikiza niwaambie, ninapenda Wakikuyu. Kuna Wakikuyu hapa ndani? Inua mkono juu. Mungu awabariki. Watu watazidi kuwachukia, lakini wanavyokuchukia vile mnasonga mbele, maana they understand the principles of work. They understand the principles of work. Mkikuyu anatoka kwake akiwa peke yake, ana shamba, ana ndugu, na mwana anasema shilingi 5 5, ako na nguo anatoa shilingi 5 5, ama ni pe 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 5 5 5, mnaongea, unatengeneza urafiki. Hakuna mtu anajua kutengeneza urafiki kama Mkikuyu. Nimedanganya? Alafu wengine wana wivu, ati Wakikuyu ni wezi. Nenda ujaribu kuiba, uone utafanikiwa kama wao. Go and try. Si uko free. Go and try. Uone kama utafanikiwa. That is what we call the principles of hard work. There is a principle inaitwa working. Work, work, work. Sikiza. God will bless the works of your hands. Sikiza na usikize. Hata uende prayer and fasting ya one month, bado ukikuja kwa nyumba utapata sufuria zinakungoja. Utapata hakuna unga itaongezeka kwa nyumba. Chenye kinaongeza chakula kwa nyumba ni Mungu akupe neema, uende ufanye kazi. Afadhali uende ufanye kazi hata contract ya kulima, lakini una kitu kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna uzembe ni katika nyumba ya Bwana. Wanaelewa, ukitaka pastor akuombee, we mpatie pesa, mwambie pastor, ukienda kwa maombi na mimi niombee. Sikiza nikwambie, pastor kuna bibi yake, pastor kuna watoto wake, pastor anataka kutengeneza nyumba, anataka kutengeneza retirement yake. That's why he's busy working there. What can you tell God you have done? Ni nini utaambia Mungu? Ni nini utaambia Mungu? When Dorcas and Tabitha alikuwa amekufa, ile kitu wamama walileta, hawakuongea mambo mengi, walileta mavazi yao, wakaonyeshana kazi zake vile alikuwa amewavalisha. Na maandiko inasema Petero had no option, God had to wake up and resurrect her. Nataka nitabiri kwako kwa sababu ya mema yako ambayo unayafanya, na Mungu akurehemu, kifo kenye kikuja kwako kikuondokee kwa jina la Yesu.
What do you do with your hands? What do you do? No. Come. Dada, toa sadaka, naomba Mungu kumbuka nilitoa, nibariki. Kwa hivyo akikupatia kula ya bure, lazima utashikanisha mahali fulani na utaitoa kwa jina la Yesu. Nothing is for free. Paulo akasema, na mwenye alikuwa anaiba na asiibe tena, wacha ajifundishe kufanya kazi kwa mikono yake miwili, ili neno la Bwana lisitiwe doa. Sikiza nimekuambia, kama wewe ni young man, wacha kulishwa na mama yako mpaka miaka 24, 25, unawaga mama, ni nini mmepika hapa? Sikiza nikuambie, kama uko na miaka 25, jogoo wawili hawawezi wakawika kwa nyumba moja. Toka wako ni home, toka. Kama unaomba lazima ulete kwa nyumba. Kuna miaka 30, mama mmepika nini? Na baba yako amekaa pale, hata umuonee huruma. Na umeokoka. Mpaka baba anauliza mama, hii kanisa yao haiwafundishi na yeye anastahili kuoa. I've come here. There is God. There is the anointing of God ambaye inavunja nira. Sikiza niwaambie wapendwa, can I tell you the truth? Hii kitu mnasema sema ni laana laana. Tutaendelea kuvunja. Ni laana gani tumevunja kwako miaka 2 3 na bado umebakia kuwa maskini? Ni laana gani? Mniangalie kwa macho, wacha kuangalia chini. Ni laana gani? Mara ngapi umeombewa? Na waulize mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnakuwa Wakristo waungwana, lakini mko na mashida kibao. Hata sasa unapiga nitatembea nyumbani namna gani baada ya ibada? Mwenye ako na gari ameweka gari yake mafuta. Sisemi tukue wabaya. Naweza kusema unajua ndugu wako mbaya sana, hata kupata kwa barabara kupay lift. Kwani mlialigiri na yeye upatikane kwa barabara kupatie lift? Mnanielewa what I'm talking about? Ukienda kwa dada anafanya kwa biashara, unasimama simama hapo, unakaa na yeye hapo na umeokoka, unamsaidia nikusaidie hivi. Alafu jioni ukienda kwako, maana mama anaenda biashara zake nyumbani alikuwa anafanya, alafu unaenda kuambia wamama wengine, unajua huyu mama mbaya bwana, hako mchoyo. Mama, kama kuna mtu anaitwa pisiponi kwa nyumba yako, kula chakula yako asikule, acha enda kwake. Hii najua mpendi. Huwezi kuja kwangu leo, ukuje kesho, masaa ya chakula peke yake peke yake. Kwani wewe ukulangi kwako? Mnanielewa chenye naongea? Lakini nataka mnipate vizuri. I'm not against kutembelea rafiki. Lakini si hata wewe ukuwe na huruma siku moja utasema nimekula mingi sana. Nunua hata sukari kilo 2 mwambie niliona Mungu leo akaniambia nikubariki. Wewe unakuja bure tu na unakula chakula mingi. Unamalizia kama mzee wa nyumba. Yaani ile style unafinya, unaipeleka hivi maana ni ya free, inaenda hivi na inarudi hivi inateremka inaenda. Mpaka mzee wa nyumba anastuka anasema sijaiona hii, wacha nione vile watu wanakulanga. Mpaka anakaa njaa. Muuliza mama, sungeelewa, sungeficha kidogo jameni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa ya Bwana ikuwe na kitu tunaita nidhamu. There must be discipline. Discipline kwa kufanya kazi kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Usiwe mtu ukienda town unaona simu simu, niliambiwa simu simu, siongee niharibie mtu biashara. Nikikiwa pale Rwanda nikataka nikasikia simu simu zinanuka vizuri, mama mwingine akaniambia wewe ndugu usinunue hii, maana hii simu simu ile njia wanaiweka inashikana, wanaweka mata alafu wanaipaka hivi hivi hivi. Nikaacha hata kama hiyo ni utamu, nikaacha nikasema Mungu wache ikae. That's what in Rwanda. I'm being honest. Sijawahi kula simsim lakini kasema hizi kwanza nikule simsim. Wengine mnakula.
Vitu ambavyo havifai. Ukiona mtu roho ya 10 bob na wewe ni mke wa mtu na unasimama unakula tu na unaangalia ni kama na ufungange mdomo. Njugu unanunua miwa kwa barabara na mwana a believer, nani atakuheshimu? Who will respect you? Hata mtu akupatie lift, tuseme brother Angela amekupatia lift, hauna aibu. Bado ni unakula njugu na unatoa nje. Huwezi panda gari yako. Bwana Yesu asifiwe. The anointing has broken the yokes. You can be rich. Sema, I am a candidate for wealth. I'm a candidate for wealth. I'm a rich man. Bwana asifiwe. Wacha kuwa mtu wa kuombaomba. Nguo uombeombe upewe. Chakula uombeombe upewe. Lakini sio mbaya kupewa. Lakini wewe hakuna siku utauliza Mungu, na mimi nimekasirika, sitaki ya kupewa, Jehova nibariki. Bwana asifiwe. Yabezi alikuwa mtu wa machungu, lakini maandiko inasema siku moja akasema enough is enough. Maandiko inasema if God is for us, who can be against us? Sikiza nikwambie, maandiko inasema Jehova anaangusha mmoja chini kwa umaskini na anainua mmoja kwa utajiri. Niko hapa nitangaze kwa jina la Yesu, umasikini is not your identity. Umasikini is not your identity. Sikiza nikwambie, kuna kitu kinaitwa utajiri, kuna kitu kinaitwa utajiri, kuna kitu kinaitwa sausage. Ulikula sausage mara ya mwisho siku gani? Sikiza nawaambia, I hate poverty. Na every day I pray for believers. Na wewe wacha kupata pesa alafu unaanza kusema pastor unaniambia nini? Itaisha yote. If you have been blessed, leta katika nyumba yako. So, as a child of God, I want you to understand that is all the reason why hutaki kutoa pesa unaogopa is because you don't have them. Mnanisikiza? Ile sababu una dark corner, maana hutaki kukutana huyo mtu unamuogopa atakuomba pesa, ni kwa sababu hauna. Do you know tunayepana hapa hivi? Unaona Mkristo mwenzako unatoroka. Mnajua hiyo inakwanga? Nasema bwana nikikutana na huyo ni omba omba. Unahepa. Lakini kwa hapa nikwambie, kunaye Mungu. Bwana asifiwe. Ana mafuta. Na haya mafuta haulipii. Haya mafuta you don't do anything, ni kumwambia kwake Yesu. Enough is enough. Baba, nimetosheka. Umasikini umenigonga kwa muda. Jehova, badilisha maisha yangu. Na hakulipa. Wache nikuulize swali. Uniangalie kwa macho na usifiche. Si kuna mtu ako kwa hii kanisa kwa sababu alikopa mshirika mwingine kwa kanisa ingine akatorekea hapa ndio asimpate. Bwana Yesu asifiwe. Sema ukweli. Si kuna Mkristo alikuwa anakaa hapa mbele akakopa mwenzake pesa, siku hizi anakaa nyuma. Haulipi. Haulipi madeni. Nasema time tume umepona nini? Nilipe deni yangu kwanza ni upone. Lipa madeni. The borrower is a servant of the lender. You can never break the scriptures. But there is an anointing that can break that yoke. Ya wewe ni wa kukopa peke yake. Tomorrow niko na deal. Deal yangu ikiiva, I give you money. Give me 20,000. Kama huyo hana, kwambia wewe niende hata kwa chama nikopeshe. Nataka niwaambie siku ya leo, mniangalie kwa macho. Wacha kuwa garanta wa wapendwa kwa pesa ya chama. Mbona hapo kuna jambazi? Mbona msemi amina?
Maana pesa hazinanga Ukristo. Wakristo wamekosana kwa sababu ya pesa. Sasa hiyo kijana siku moja kanisani akaniita akaniambia, "Pastor, nikifuatana na nyinyi I will never achieve my vision. Sitawahi sahau." Nikamuuliza ni kwa nini anasema hivyo. Kumbe pastor amemkopa pesa. Kitambo nielewe, pastor amekopa kanisa watu over 200,000 shillings. Na sijui. Na nawaambia, unajua mkiambia omoka omoka, unajua kuna kiherehere, msimwambie. Eh? Si hivyo ndio unaambiwanga? Wewe nisimamie kwa pesa lakini usiambie pastor. Najua pastor sitakangi ajue mambo yangu. Alafu wakati kimeumana, pastor, unajua ulianzia wapi? Ulifikia aje hapo? Aliniambia nisikuambie. Sasa umeniambia nifanye nini? Ishakuwa, ishakuwa. Vumilia ndugu, kufa na imani yako. Ama pona na imani yako. Saa hizi nikiongea, kijana alitoka, he never had anything. Saa zingine tulikuwa tunamlipia rent, Brother Njeru. The same boy ndio nilienda Kisii, akatupatia rangi zile tulikuja tukapaka nyumba ya mtumishi wa Mungu. Right now, jamaa amenunua shamba na akaniambia, "Pastor, I want you unijenge hii nyumba." Sikiza. Kuna kitu kinaitwa ujinga. Sema ujinga. Niondokee. Usiseme ujinga ukuondokee kwa mdomo, ingia katika matendo. Right now, the boy is very wealthy. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ako nini? Ako pesa. Sikiza niwaambie, you can be born again, time speaking, and you can be bound by the demons of poverty. Unataka niwaambie? Man of God, fungua Kings. Second Kings 4, I believe so. Second Kings 4. I believe I'm right. Second Kings 4. Mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii. Ha! Get me right, church. You can be a pastor and you can die a poor person. You can be anointed, lakini hauna kitu cha kuonyeshana. I want to speak to us today. Endelea mtumishi.
Manabii alimlilia Elisha, akasema, "Mtumishi wako, mume wangu, amekufa."
Sikiza, pastor, tunaenda pole pole. Unajua hatunanga haraka. Mahali nitamalizia ndio nitamalizia. Amekuja kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, na anamwambia nabii, mtumishi wako ambaye alikuwa ni mume wangu, mtumishi wako alikuwa ni nabii, maana alikuwa mwana wa nabii, amekufa. Nataka tuende na wewe pole pole, uache ujeuri ndugu, uache ujeuri dada. Sikiza neno la Bwana likubadilishe. Endelea my brother.
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Sikiza, anamtolea hadithi, anamwambia, Pastor, unajua mume wangu alikuwa anamcha Mungu. Aha.
Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili.
Aliye nini? Sasa hapo unajua Kiswahili inakuanga na shida.
Aliyemwia.
Aliyo. Yako Kiswahili yako inasemaje? Aliyemwia.
Aliyemkopesha.
Nataka niongee ile kitu tunaelewana. Anaambia mtumishi wa Mungu, sikiza mtumishi wa Mungu. Unajua wakati hauna chako, hata ukienda kwa pastor unaanzia na ushuhuda. Vile Mungu amekutetea, Bwana asifiwe. Hata wakati unataka usaidizi kwa mtu, namwambia Bwana asifiwe sister, you know God has been so faithful. Alafu mtu werevu kama sisi tunajua kuna mahali unaenda, alafu lakini kwa nataka kunikopesha tu 30 bob. Sasa ushuhuda hiyo inakuanga hivyo. So you are not the first one.
Mwambia mume wangu alikuwa anamcha Mungu. Sasa huyu mtu mwenye bwana yangu, sio mama, bwana yake alikuwa amekopa mtu pesa. Ni kukopa ama kukopesha? Alikuwa amemuomba pesa, lakini ilikuwa ni kwamba mrejeshe. Lakini sasa maandiko vile mtumishi wa Mungu anasema, huyo mtu amengoja pesa zake hajazipata. Mnanisikiza? Sasa ni nini nakuanga kwa Kenya? Auctioneers, they don't care uko na mtoto mchanga, they don't care you are a widow. Hata kama kaburi ni mbichi, bado they will come for their money. Hawana huruma. Endelea, man of God.
Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Sikiza. Umaskini ni mbaya. Sema umaskini ni mbaya. Sema ukimaanisha umaskini ni mbaya. Umaskini utasababisha hata watoto wako wachukuliwe ukiona. Umaskini utasababisha hata mtu achukue shamba lako, maana una pesa utaenda kusimama nazo kotini. Umaskini ni mbaya. Vijana, you are in your 20s, wacha kung'ang'ana kwa ndoa. Ndoa haiishi, ndoa iko. Wadada wako, warembo wapo. Sikiza hivi, msichana, wacha kutorokea shida zako kwa ndoa. Na hata kwa ndoa kuna kwanga na shida zingine, na huyo bwana wako ako na shida zingine. Tengeneza pesa zako kwanza. Kuwa na pesa zako, otas, ota. Pesa zako. Bwana asifiwe. Hiyo injili ni ya waliokomaa. Nataka sana mimi nataka niolewe na mtu ako na pesa. Wewe uko na ngapi sasa ndio tuongee hayo maneno? I'm helping. The times of ignorance God overlooked. Lakini sasa mambo yamebadilika. Things have changed. Kama utataka kuwa mtumwa wa mtu saizi kwa sasa, wewe kimbia. Huko unashika chembe, utashika chembe kwenda kwa shamba. Kwa hivyo madeni, they will affect even your children. Umaskini. I watch every day kwa TV, kwa online, social whatever. Alafu ninaona msichana amepita vizuri na mark 500, 400 something, lakini hana wa kumpeleka shule. The other time nilikuwa nasoma, msichana ako Kisumu Girls National School, lakini kuna deni ya 120 na she was saying afadhali aende afanye kazi ya umei, maana hana wa kumlipia pesa. Wapendwa, umasikini ni mbaya. Nataka uchukie umasikini. Umasikini utakufanya ukule mchicha peke yake, na mchicha uko na chumvi peke yake. Sio kwa kupenda, maana hiyo ndio umepata kwa meza. Umasikini utakufanya uchemshe maji, ukunywe turungi peke yake ulale. Hey, mbona mmenyamaza hivyo wapendwa? Mbona nini mbaya? Nimegonga mtu? Maskini ni mbaya. I want you to hate poverty. Tembea mahali unatembea, pata kazi, pata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata pesa, kuwa na kitu kinaitwa self control. Weka pesa, weka pesa. Kuna niliona another advertisement kwa watu wanauza mashamba. Kuna lugha inaitwa kwa Kikuyu, sijui kuweka weka, mnahitaji kuweka weka hiyo pesa, kuweka kidogo, weka kidogo. How do you call it? Kuna lugha, there's a language. I was watching an advertisement. Wakauliza, how did you manage? Akasema ni kwa kuweka weka, lakini kwa kilugha ya Kikuyu. Always learn. Learn kuwa wacha kukimbilia manguo peke yake dada. Nguo zinazeekanga. Wacha nikuje kwako leo kwa jina la Yesu. Niruhusu tu, ni madakika tu mimi narudi Kisii, niko na kanisa Kisii. Wacha kukimbilia very fashion. Weka pesa. Weka hata makaa gunia moja. Makaa itakununulia nguo. Sasa hiyo hamtaki kusema amina. Sema amina.
Mtabarikiwa na gari. Sikiza, gari haikuji bure. Hapa mimi sikuji kutabiri gari, nimekuja nikutabirie upumbavu utoke, uwerevu uingie ndani. Pastor, ni makosa kuvaa fashion? Uvae fashion ukikaa kwa kiti yenye haina cushion. Oh my God. I know. Allow me to step on your toes. But my prayer ni kwamba Mungu akusaidie. Cushion haitakuja kwa maombi. Cushion itakuja kwa kununua pesa uweke kwa nyumba. Na pesa itakuwa kwa mfuko bure. You must save it, na lazima ukuwe na self control, lazima ukuwe na discipline. Kuna kahamu ka kukula, lakini unasema niko na malengo, unajinyima leo ndio ufurahie kesho. Wakristo ndio peke yake wanakuja kwa Bwana. The Lord, I declare, I possess, I possess. Una possess hewa. Oh, Omoke. Omoke, nani alikuleta hapa? Nilitumwa na Mungu. I tell you the truth. Ile sababu unaongea wenzako ni kwa sababu hauna, maana na wewe ukiwa navyo watakuongea mpendwa. Ukiwa navyo watakuongea. Sasa hauna, ndio unasema huyu analinga. Nao ukiwa naye watasema unalinga. When you don't have, wewe unaona makosa kwa kila mtu. Nasikia kanisa hii haina upendo. Kuna upendo ambao huna pesa.
Wa tatu akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza. Ukitaka kufaulu maishani, tafuta kitu kinaitwa ushauri. Tafuta wale watu ambao wamefaulu mbele yako, waulize ulifanya nini, maana nataka nifanye ABCD. Lakini unakuwa mwerevu, usipeane yako yote. Ndio mtu akwambie hii iko na shida hii, iko na shida hii, faida yake ni hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. So the woman, wakati mtumishi wa Mungu amemwambia, akamwaliza hiyo uko naye, nataka ufanye hivi. Enda azima watu vyombo. Azima watu. That is a divine instruction ya Mungu. Baada ya kuazima, sio vichache. Alimwambia sio vichache. Akatuma vijana wake wakaleta vyombo na akamwambia baada ya kufanya hivyo uingie kwa nyumba, maana miujiza ninayoifanya sitaki mtu aione, lakini nataka watu watambue ya kwamba Mungu amekubariki. Maandiko inasema hivi, kuna yule ambaye anaona pahali pa siri, na pahali pa siri ndio Mungu anabariki watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jifiche, omba vyombo. Ile unafanya hiyo chupa ya mafuta, haijalishi ilikuwa na kiasi hivi, mitungi ya lita 200, we mimina hapo ndani, mafuta yanajaa. Tafuta vyombo vingine, mimina hapo ndani, vyombo vinajaa. Ikafika vyote vimeisha. Akauliza wanawake, una vingine? Wakamwambia hapana. Wakati walikataa hapana, mafuta ikakoma. Ndio nawaambia upako unavunja nira. Ukienda mbele, maandiko inasema mtumishi wa Mungu alimwambia baada ya kupata hayo mafuta, sikiza na unielewe, uende Uuze mafuta ingine kiasi, ulipe mdeni wako. Na jambo la pili, zingine utumie kwa familia yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nabii Elisha alielewa kulipa deni ni kitu cha kawaida and is the right thing to do. Mbona wewe Mkristo unakopa pesa wapendwa wenzako na uwarejeshe? Unanyamaza ni kama una shida. Unanyamaza na unampita unamsalimia. Bwana asifiwe brother. Sasa ndugu anashindwa smile. Afanye nini? Na unaasimu kabisa, you are very jovial. Bwana asifiwe. Ah, Yesu pake. Na uko na 10,000 zake. Alafu kuja hapa mbele unahudumu. Ama alafu usimame kwa crusade, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atasema, yani ndani yake atasema, yani huyu mtu hata afadhali asiongee mbele yangu. Kulipa deni is the right thing to do. Is biblical. And if possible, wacha kuandikisha vitu kwa duka. Mama wa duka ama mzee wa duka, umewahi ona mtu mwenye amekuja na kuambia nitalipa mwisho wa mwezi kwa kutumana, leta mkate mbili, maana hujatoa pesa kwa mfuko, inakuwa rahisi, maana ni maneno ya mdomo. Mikate mbili inakuja, leta blue band inakuja, leta sukari inakuja. Mwisho wa mwezi kuna peti yako umeandikiwa. Ni Brother Oliver. Acha niongee hii ndio muelewe. Nikiongea utasema Margaret, hii pesa zilikuwa ngapi? Hii mkate nilileta siku gani? Hapana, sikuchukua mkate. Sikuchukua mkate, hapana. Ati zimefika 2,000. Ache bwana. Ache. Zimefika 2,000 kwa sababu hukuwa unatoa kitu kwa mfuko ndugu. Ulikuwa unatumia mdomo kutuma. Leta. Na mkate unatembea kwa maneno. Ikiwezekana, koma kukopa zaidi ya viwango vyako. Ishi kwa viwango vyako. Kama ni wa kukula turungi, kunywa turungi yako kwa uaminifu, ukimsubiria Bwana na ukiwa na nidhamu ya kukuza na kuwekeza pesa zako, ndio zikifika kiwango fulani ufanye jambo fulani. Ah, hallelujah. I'm sorry we have taken much of your time, but I pray ya kwamba kuna neema ambaye Mungu anaachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uinue mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo kwa unyenyekevu. I want you to lift your hands up. Sitaki uimbiwe wimbo. Sitaki uimbiwe wimbo. Brother, achana na hiyo keyboard. Hata wewe unamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. We pray. Unajua saa zingine worshipers wanaweza kosa kwa sababu they serve people and they are not served. Achana na keyboard tu ila wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. I want you to lift your hands up. Funga macho yako. Tafakari maandiko ambayo tumeyasoma. Tafakari fundisho la siku ya leo. I want you to make a decision in your heart ya kwamba from today lazima maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. I want you to make a prayer to God. Maandiko yanasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana neno the word of the Lord ni nuru katika njia zako na ni taa katika miguu yako. So there is no place you can make a mistake. Ambia Bwana siku ya leo, Bwana, nataka useme, urudie maombi nyuma yangu. Bwana, Bwana Yesu, siku ya leo ninakuomba Bwana uniongoze katika hatua zangu, ukawe nuru katika mapito yangu, uelekeze miguu yangu katika sehemu ya urithi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I want you to make a prayer on that. I want you to pray, Jesus lead me. Jehova niongoze katika biashara. Jehova niongoze katika marafiki. Niongoze katika kila sehemu. I want to hear somebody pray. Yani kawa ulikuwa hauelewi, Kama hujui ni biashara zipi ufanye, ambia Bwana, elekeza hatua zako. Ambia Bwana neno lake likawe ni taa kwa miguu yako, kwa jina la